News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Mambo vipi mzee?
Fresh, mambo ni aje?
Mzuka.
Mzuka.
Kitambo kidogo kama wiki 3 ama 2 zilizopita nyuma.
Na hii inawezekana ndo kaya mara ya mwisho. Maana imekuwa too much.
Ukanipa kodi ambazo watu wengi walikuwa wazifahamu. By the way, pia tumeona ni true, watu wengi walikuwa wamejaji Kusah labda muongo, Wolper na mtoto na nini, lakini tumeona so far. So zile ni picha tu zimeanza.
Kabisa.
Bado zinakuja.
Balaa linakuja. Yeah.
Na mtoto ni vipi? Ni mwanamke mwanaume?
Mwa mtoto wa kiume.
Jina lake tunaona P ni Peter ama
Jina ta reveal mama mwenyewe, sio nafasi yangu.
Okay, nataka nifahamu Wolper ni mshikaji wako by the way. Baada zile ya kusema kwamba Wolper akajifungua nini, so far nafikiri kaona aje kutafuta labda kwenye simu bwana Kusah, mbona mambo umeka open sana before mimi sijaamua kuweka open.
Ah, no, hakunitafuta, sema tu ni kwamba yani sababu anajua kwamba watu bado walikuwa wanahisi kwamba ni mjamzito, si nini, akajifungua, si nini. Kwa hiyo labda yeye alikuwa tu aliniomba tu kwamba nisifanye mabala yangu sio ya kumfuatilia, sijui mara kwenda nyumbani kwake, sijui nini nini hivyo. Kwa sababu alijua sishindwi. Kwa hiyo alikuwa ananiomba tu, bwana ICU naombeni tu mimi nitakuja mwenyewe kwa mikono yangu miwili na mwanangu tutazungumza, naombeni msinivue nguo kwenye hili. Kwa hiyo tuliheshimu hilo kwa sababu alikuwa na sababu zake.
By the way, watu wanaona couple ya Wolper na Rich Mitindo ni couple nzuri. As you know, Rich Mitindo ni handsome boy. Watu wengi ma handsome boy wanasema kwamba ana tabia ya kuzunguka zunguka, kuchipuka chipuka. Kwako wewe Kusah Rich unamuonaje?
Of course Rich ni kijana mzuri. I mean, kama ni kuzunguka zunguka atakuwa kashazunguka zunguka sana kwenye ujana wake na kwa kusettle na Wolper nadhani ni kitu ambacho labda yeye mwenyewe kashaamua kwamba ni nani sahihi. Umeona Wolper pia mwenyewe kashakuwa na mahusiano kadha wa kadha. I think Rich kwa kumwangalia tu haraka haraka ni he's a keeper. Ni mtu ambaye unaweza kweli Wolper akakaa naye nini nini wakatulia na wakafanya maisha, na labda tu waje vijuso sasa ndo waingilie hapo kati. Au wakina Juma Lokole waje watindinganye mambo na maneno maneno yao. Si unajua Juma waga achelewi. Kwa hiyo zaidi nje ya hapo basi they're good.
By the way, back in the day nakumbuka miongoni mwa ngoma ambazo dada Wolper sio kusia ni Gundo ya Lava Lava. Watu wakihisi labda la huenda Wolper kana gundu kutokana na ile nyimbo. Sasa hivi vipi mzee, imekaje sasa hivi kwamba limeisha lile gundu kabisa ambalo watu walikuwa wanadhania?
Yaani kwamba Wolper alikuwa na gundu la Lava Lava.
Alipost ile nyimbo gundu, watu wakihisi labda na gundu, pengine ngoma imemshika na bahati katika mahusiano.
Ah, hamna, labda pengine alikuwa anajaribu kusend a message. Unajua Wolper naye amejitahidi sana kutafuta mtoto. Amejitahidi sana na kuna mitihani mingi sana ilikuwa inamkuta. Na ndio maana alikuwa hataki kushare taarifa za mtoto kwa mtu yoyote. Hata sisi ambao tulikuwa tunafahamu alikuwa anaomba na anasema kabisa, bwana mimi wewe ni rafiki yangu, ukifanya tu mambo yako sijui na nini kwenye ICU sijui na nini, mimi nitakumind na nitakachokifanya nikisema nikuletee barua sijui kutoka mahakamani sijui nini hivyo, kwa sababu alikuwa anahisi kama vile yani kuna gundu linamkuta na sijui sasa linamkuta katika namna gani, labda ndio maana alikuwa amefikia katika hatua ya kupost nyimbo na kujaribu kusend a message, lakini alhamdulillah hiyo gundu sasa hivi tena imefutika na haipo tena.
Okay, by the way, wiki iliyopita tumeona mji ukiwaka taa, ikiashiria taa nyeusi, lakini pia taa nyekundu, taa kuwakawaka na maisha nguo ambazo alikuwa amevaa. Ni picha ambazo zimetembea sana. Na vipi ndoa ipo hapo unavyoona?
Yeah, wakidumisha penzi lao ndoa itakuwepo. Kuzaa lakini haimaanishi kwamba ndo mtaoana. Wapo waliozaa, kuzaa haimaanishi kwamba mtaoana.
Naomba urudie kauli yako, msema?
Wapo waliozaa na wameachana. Wakina Rayvanny sijui na Fahyvanny sijui na nani, wote tunawaona wakina nani nani. Yaani list ni ndefu. Ila tu kikubwa ni kwamba wakiendelea ile kudumisha ule muungano wao, eti mshikamano wao, umeona, lazima ndoa tutaiona.
Miongoni mwa picha ambazo pia tumeziona katika mitandao ya kijamii zimetrend ni Zari pamoja na Diamond wakiwa pamoja. Juma Lokole ni mshikaji wako. Juma Lokole ni mtu wa karibu sana Diamond. Tezeza chini chini, ni kweli wamerudiana kama tunavyodhania?
Mimi hata sijataka kumuuliza Juma kuhusiana na hizo habari.
Unavyoona.
Alafu kipindi hiki cha sikukuu sasa tujaonana, ila nicheki Juma ngapi hapa katikati nitakupa jibu la hilo swali, maana Juma najua nikimuuliza tu ananipa habari faili zima, anauza CD yote kwangu. Ila kwa picha tu unaweza ukaona tu kwamba unaona kabisa kwamba watu wamerudiana. Wamerudiana labda pengine Hata kama sio zito. Hapa katikati harmonize kasumbua sana. Sasa labda pengine Diamond kaona hapa ili kupambana na huyu mtoto labda nirudi kwa Zari. Na wanaendana, unajua wanatoshelezana. Kwa hiyo si mbaya kama wamerudiana kweli, all the best kwao, lakini kama ni wana mapicha picha, nadhani wameshazoea kupeana mihaho, wameshazoea na kupandishana visukari. Kwa hiyo sio mbaya. Vyovyote sisi hapa tuko tayari. Kazi yetu sisi ni kuripoti tu kama wambea, ndio hivyo.
Miongoni mwa story ambazo tunazo lakini pia tunazihisi watu wengi wakiwa wakipost, maana Baba Levo akiongea kwamba huenda dada yetu Shilole na Romi 3D wamebarikiwa kupata ujauzito, Shilole kabarikiwa kupata ujauzito. Kwisa, unavyoona hivi vitu ni kweli?
Shishi kuzaa na Romi mtihani kidogo hapo, najaribu kuwaza kama vile picha haliji vizuri. Unajua si Shishi tumuone tu hivi anacheka cheka tu. Ana mipango yule dada, mipango mirefu endelevu. Umeelewa? Ndio maana Uchebe hajawahi hata kubahatika, na pengine labda kashawahi kujaribu na nini, lakini Shishi mwenyewe umeelewa? Kwa sababu ana mipango endelevu. You can just imagine kwa jinsi ambavyo Shishi alikuwa na bondo bondo na Uchebe, afu sasa hivi wangekuwa wamezaa, singekuwa ni mtihani. Kwa hiyo kuwa na ujauzito wa Romi, mimi nipo hapa nakwambia Shishi ana ujauzito wa Romi.
Hana ujauzito wa Romi.
Leo wala kesho. Kwanza Romi mwenyewe juzi tu katoka kuzaa na ule mwanamke wake ambaye ameachana naye. Sasa leo hii mtoto bado yule mdogo eti ndio Shishi naye, hapana, bado. Ndoa zenyewe hizi mtu anaweza kupewa talaka huko kwa hata kama upo mkoani.
Miongoni mwa story ambazo nikuja nayo Uchebe last days alisema kwamba kama kweli Shilole ana mimba aposti tuione. Unafikiri Uchebe ile kauli pengine ni wivu ama anajua kabisa kwamba Shilole labda hana ujauzito?
Kwenda wazimu. Uchebe aishi maisha yake, kama ni anahangaika huko na kufanya nini sijui nini, huo ni wazimu. Sasa wewe eti kama Shilole kweli na mimba tu post, yeye mbona alishindwa kumnanili? Sio kwa hiyo umesema wewe. Lakini ndio hivyo yani.
Miongoni mwa vitu ambavyo aliniambia sasa hivi Uchebe amechachuka, kala ndimo, hot boys. Unakumbuka last time uliniambia?
Yani kweli kachachuka sababu si anajichachusha. Gym nyingi nini nini nini. Akauki saluni. Anachachusha mji mgumu, lazima mtu ufanye mbinu nyingi, technique. Sio kurudi tu mjini, kubaki mjini. Si bora kurudi mjini, kubaki mjini.
Kwa kubaki mjini ndio shughuli.
Kurudi ni rahisi sana, kubaki ndio shughuli. Yeah.
Miongoni mwa story ambazo uliniambia bwana, tumeona juzi kati brother yetu Harmorapa, mwanamuziki kabisa nguli katika hip hop, mtu mahili kabisa, mpaka tule kaswida bwana anacheza kama sukari. Aliingia katika matata, migogoro na Mr. Boshen. Miongoni mwa vitu ambavyo aliniambia Mr. Boshen ni mtata kweli kweli, na nimeona. Unafikiri bwana Hamo ule muhaho ulikuwa unamsababisha na nini?
Yaani mimi sitaki hata kuzungumzia habari za sijui ya Harmorapa sijui kafanya nini kafanya nini. Hivi unaona kwanza kuna hiki kiti nilichokaa mimi naweza kwa nikaanza kuzungumzia habari hizo. Tuongelee swala la audition nilokuleta.
Sasa hivi unavyoona game ile pale industry la waandishi wa habari, kitu gani kimepelea sana?
Kitu kilichopelekwa ni nini?
Waandishi wa habari.
Waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanafanya kazi kubwa, lakini bado hawajajua thamani yao. Bado thamani hawajajua, na thamani kuijua ni kwamba wanatakiwa waipandishe wao wenyewe. Umeelewa? Na kuwa na umoja fulani hivi, yani kwamba ile unajua ile kuto kuwekeana upaja. Ushaona kwamba fulani hapa anaenda kutoboa, unamwekea upaja mwandishi wa habari mwenzio. Hiko ndio ambacho kimepelea, yani ule umoja na nili ule umoja yani wa kufanya jambo pamoja. Yeah. Na kujipa thamani.
Nataka nifahamu au msichana wako ama mpenzi wako kwenye simu umemsave nani?
Mama T.
Ukiamka asubuhi ukitoa simu kitu gani cha kwanza kushika?
Nikiamka asubuhi kutoa simu kitu gani cha kwanza kushika? Si simu.
Ukitoa simu.
Nikitoa simu kitu gani cha kwanza kushika? Mtihani kidogo. Kitu gani cha kwanza kushika nikiamka asubuhi nikitoa simu? Remote ya TV. Remote ya TV au ikiwa maeneo ya karibu labda kuna kompyuta au laptop, inakuwa ndio kitu cha kwanza kushika. Kompyuta au laptop au remote ya TV.
Okay.
Au nizame kitu gani cha kwanza kushika?
Kuna shuka, kuna nini?
Tuendelee.
Haba na haba hujaza kibaba. Hii ni Kiswahili fasaha. Kwa Kiingereza tunaikaje?
Haba na haba hujaza kibaba. Hapana, hapo umenipoteza. Sije nikaongea Kiingereza cha shishi bure kama mwingine. Hapana. Haba na haba hujaza kibaba.
Kiingereza tunaikaje?
Hem, subiri kwanza. Kwanza unajua kuna msemo wake eh? Hem, subiri. Nini nini nini? Alafu mimi na Kiingereza changu cha international kweli nashindwa kukumbuka. Hem, subiri.
Haba na haba hujaza kibaba. Nitakutumia kwenye message.
Nataka nifahamu story gani? Mimi ni mwanao, nimekuja hapa. Nikikuletea kodi gani hatuwezi kabisa kupiga story
Yani ukiletea kodi gani? Yani ukiletea kodi za oh sijui kuna yani on camera au off camera?
Off camera.
Off camera. Tuseme michongo tu yani ambayo yani sijui nisemeje. Michongo ambayo haiendani na my surrounding au namna ambavyo naishi na watu. Yani
Ngoma ya mwisho ya kudownload katika simu yako ni ngoma gani?
ngoma si, yani si download ngoma kwenye simu yangu.
Kwa nyimbo unasikizaga wapi?
Sinaingia tu YouTube labda naangalia nasikiliza hivyo basi. Lakini sinaga.
Okay, nitajie spelling za nanili za Schwarzenegger.
Schwarzenegger. Oh, unajua unahusiana eh? Yaani kwa kichwa changu kilivyochoka leo hapo kwenye audition najua Schwarzenegger. Unajua jina ni refu sana hilo. Jina refu mno.
Safa.
S, falsafa. F A L falsafa. F A L S A Safa. S A F A. Yeah.
Ukisoma maswali mawili na kuuzisha nilokuuliza, la tatu lilikuwa swali aina gani?
Maswali mawili unaniuliza, la tatu ilikuwa swali gani? Si ilikuwa swali hilo unaniuliza sasa hivi, la tatu ilikuwa swali gani?
Okay, tunamaliza swali la mwisho na kuuliza Tanzania tumemaliza miaka mingapi ya uhuru?
Miaka mingapi? Hivi ni 50 ngapi? 52, 3, 4, 5, 6, 5, 4, 2. I don't know man.
Hivi ni Tanzania au Tanganyika tumepata uhuru?
Mimi hapa sijakulia hapa, nimekulia South Africa, Kenya. Kwa hiyo Tanzania mimi najua tu rais wetu Mama Samia Suluhu. Mambo mengine ndo kama awamu si awamu yake ya kwanza.
Awamu ya ngapi Mama Samia Suluhu? Jumla awamu ya ngapi?
Ya ngapi? Awamu ya sita. Lakini yeye sasa awamu yake ya kwanza.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.